Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bukene naomba sasa swali namba 408 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji cha Mwamala tayari kimewashiwa umeme toka tarehe 26 Februari 2019. Hivi sasa mkandarasi anaendelea na kazi ya ujenzi wa njia ya umeme kuelekea kijiji cha Kayombo, ambapo kazi ya kusimika nguzo za msongo wa kilomita 33 inaendelea na umeme unatarajiwa kuwashwa katika kijiji hicho mwezi Juni 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji cha Lububu kipo katika mpango wa kupelekewa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili utakaoanza mwezi Julai 2019 na kukamilika mwezi Juni 2021.
Mheshimiwa Selemani Zedi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa. Wakati napeleka swali hili Mwamala kulikuwa bado hakujapata umeme, na sasa hivi mwezi wa pili mimi na Waziri wa Nishati Dr. Kalemani tulikuwa Mwamala kuwasha umeme katika kijiji hicho. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tangu tulipowasha siku ile ambako tuliwasha nyumba 10 mwezi wa pili mpaka leo mkandarasi hajaweza kuunganisha nyumba nyingine yoyote kwa sababu hana waya wa kuunganishia. Sasa swali langu ni kwamba je, serikali ya wizara ina mkakati wowote wa makusudi wa kumsaidia mkandarasi huyu Pomi Engineering aweze kupata waya na nguzo ili aweze kuunganisha wateja zaidi ambao wako tayari wameshafanya wiring, wameshalipia, lakini hana vifaa tangu mwezi wa pili mpaka leo, na ili aweze kusambaza na huko Kayombo na Lububu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Selemani Zedi, mbunge wa Bukene kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Zedi kwa kazi nzuri anayofanya katika jimbo lake la Bukene na wilaya Nzega kwa jumla. Na mimi tarehe 25 mwezi uliopita nilikuwa katika wilaya Nzega na nilifanya kazi ya kuwasha umeme katika maeneo hayo. Ni kweli kama alivyosema mkandarasi Pomi ni miongoni mwa wakandarasi ambao walikuwa na changamoto ya upatikanaji wa vifaa, lakini hatua ambazo zilizochukuliwa na serikali kupitia Wizara ya Nishati na Wakala wa Nishati Vijijini ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mtekelezaji wa mradi huu wa REA awamu ya tatu yalitolewa maelekezo ya kutumia vifaa vinavyozalishwa ndani ya nchi, na hii ilikuwa ni kuunga mkono sera ya viwanda ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na kwa kweli tumepata mafanikio makubwa hususan katika swala zima la waya na pamoja na mita, ambapo takribani viwanda vitano vya kuzalisha waya vimeanzishwa kwa mara ya kwanza nchini na viwanda vitatu vya kuzalisha mita kwa mara ya kwanza vimeanzishwa ndani ya nchi. Tatizo litokea ni kwamba kati ya masupplier hawa na wakandarasi ni utaratibu wa matumizi ya letter of credit, na hatua ambayo kilichofuatia ni Wakala wa Nishati Vijijini kuitisha kikao pamoja na mabenki, wakandarasi wote na masupplier, ambako kikao hiko pia kilihudhuriwa na Benki Kuu ili kuona namna gani matumizi ya letter of credit kwa wakandarasi wazawa ambao hawana uwezo mkubwa, na ni utaratibu ambao unakubalika duniani kote na hususan hapa nchini, na sheria inaruhusu kwamba masupplier wapokee letter of credit. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe wito masupplier ambao wamepewa fursa na serikali ya awamu ya tano kuzalisha vifaa kwa ajili ya mradi mkubwa huu unaotumia mapato ya ndani takriban trilioni 1 na bilioni 200, kwamba wasiwakwamishe wakandarasi wazawa ambao wamepewa kazi hizi kwa nia ya kuwajengea uwezo na wapokee letter of credit. Na tulitoa maelekezo endapo kuna supplier ambaye ataleta vikwazo katika utaratibu wa kuwawezesha wakandarasi hawa kupata vifaa atachukuliwa hatua. Na pia tumeyaomba Benki ya facilitate zoezi hili kwa kuwa lina nia njema ya kuzalisha ajira, ya kuzalisha mapato na pia kuwajengea uwezo viwanda vya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo ni mtaarifu tu Mheshimiwa mbunge Zedi kwamba tutaendelea kulifuatilia na kulisimamia zoezi hili ili wakandarasi kina Pomi na wenzake wapate vifaa kwa wakati na waendelee kuunganisha. Asante sana.